Yabainika wazi ni kwa nini stesheni ya runinga na ya redio ya Inooro FM na TV wanapenda kumshambulia Rigathi Gachagua na hata kuendesha kampeni ya two term chini chini, huku wakijipendekeza kama ambao wapo katikati.
SK Macharia, you did us last time. Saa hii my friend, hiyo kibanda yako utafunga. Ate Inooro Riggy G nĩ amũiragia ngoro ngui ici. No rĩrĩa mũratũbatara nĩ taguo mũreka content ya kĩnjaruo nũgũ ici.
Lakini mishoni yao ya kiukweli huwa ni kujaribu kumuuza Rais William Ruto baina ya watu wa Mlima Kenya wanaoendelea kumkataa, huku wakijaribu juu chini kuona kama watamtoa rangi Rigathi Gachagua na kumzuia asikuwe maarufu Mlima.
Ndũgekĩre.
Mũrarũgama andũ aigana a DCP?
Rigathi wa Gachagua araugire na kanua gake ndakaingĩrĩra nomination, andũ mathiĩ matukũrane areherwo mũcindi, na ndĩna ma andũ acinga kona yothe yarũma.
Haya, tũrĩkĩrie hau.
Nĩ njũĩ nĩ mũrenda Waithaka wa Kĩnyua. Ngai amũrathime.
Ĩtiguo tondũ nĩ ũgũtwĩkĩra kĩnyiria gĩa gũgwĩta rĩngĩ.
Viewers.
Rigathĩ enda gũka nĩ egũka aikare o hau nona hau ũikarĩte
Rigathĩ nĩtũmũheaga mathaa 2 akaria ũhoro wa kĩama gĩake.
egũka o hau.
Inooro TV ilikuwa ndiyo kituo chenye ushawishi mkubwa zaidi miaka mitatu minne iliyopita, na hata wakati wa uchaguzi mkuu wa 2022 watangazaji wa Inooro TV kama Kamau wa Kang'ethe, Michael Njoroge na Nderitu Waihura walikuwa na usemi mkubwa, na mengi walioyasema yangeathiri jinsi wananchi wengi wangepiga kura mashinani.
Nyi magasia wa Royal Media bwana, hamutakuwa mkigonga Riggy G.
Leo hii miaka 5 baadaye, mambo yamebadilika sana katika sekta ya mawasiliano na media. Social media, haswa TikTok na Facebook, zimekuja kubadilisha mambo kabisa, na ushawishi ambao watangazaji wa Inooro TV wamesalia nao haufikii hata 20% ya ushawishi wao ulivyokuwa miaka 5 iliyopita. Hili ni kama hawalijui.
Ndungati.
Aria ciaku
Ũkaria ciaku na twakwĩra ũguo tondũ rĩu ndũrĩ mũmemerekia, nĩ ũretha gĩtĩ nĩguo ndũgatũirie ngoro.
na inyuĩ inyuothe mũikarĩte haha. Eh?
No nĩ nyendete Gachagua.
Eh?
No ũngĩkĩheo kamweke woneke na mĩeke ĩno
No nĩ nyendete Gachagua.
Acio angĩ rĩ, tigana tũrĩkĩrie tũrĩkĩrie.
Niĩ nao nĩ Gachagua nyendete na gĩtungati, sorry.
Ithuĩ na tũiraga ngoro nĩ wega ngwĩrĩre oro haha nĩguo ũgĩthiĩ ũikare ũkĩmenyaga ũrĩa.
Na ndio sababu leo hii kinachojadiliwa ni jinsi watangazaji wawili wa Inooro TV, Michael Njenga na mwenzake Nderitu Waihura, walidiriki kumwaibisha bwana huyu kijana ambaye alikuja kwenye kipindi chao kupigia debe chama chake cha DCP na kinara wa DCP Rigathi Gachagua.
I want to acknowledge our TikTokers. They have become a powerful tool of communication in this country.
Na wawili hawa wakamdhalilisha na kumdharau sana, wakimwambia wao hawapendi Rigathi Gachagua, na eti wakilisikia jina lake Rigathi Gachagua linatajwa alivyokuwa anataja bwana huyo, huwa wanapatwa na kinyongo moyoni.
Inooro TV sisi kama watu wa mlima tunawa boycott.
Wengi wakawa na tafsiri nyingi kuhusu kwa nini Nderitu Waihura na Michael Njenga wanaonyesha chuki nyingi dhidi ya Rigathi Gachagua, lakini upinzani wa stesheni nzima ya Inooro dhidi ya Riggy G na wivu wao kuhusiana na umaarufu wa Riggy G zikaibuka kama sababu kuu za wawili hawa kushindwa kuzuilia wivu wao walipoona jinsi vijana wamemkubali Rigathi Gachagua.
Kasongo asipigiwe kelele, tunataka kumunyonya. Anyonywe asinyonywe, akuliwe asikuliwe.
Ukweli ni kwamba kando na Rais William Ruto, Inooro TV pia ni kituo ambacho kimepoteza vikubwa kutokana na umaarufu wa kisiasa wa Rigathi Gachagua, kwani kabla ya Riggy G, kinara wa Mlimani alikuwa ni Rais Uhuru Kenyatta, na wana Inooro walikuwa na ushawishi mkubwa kama televisheni yenye pesa nyingi na resources kutoka Royal Media Services za kuuza propaganda yao,
Na ningetaka niulize mwenye Royal Media Service, program inaitwa Kera ya Inooro FM usiku kutoka saa 4 mpaka saa 6 ilikuwa ni uchochezi ya kuchochea jamii.
kupropose na kupendekeza yule wanayempenda, huku watangazaji wao wanaopewa nafasi, wengi wao wanaume wazee wazee, wakijiona kuwa na ushawishi mkubwa na wakiamini hao ndio sauti za kuamua ni nani atachaguliwa na ni nani hatochaguliwa.
Ithuĩ ona mũtirĩ na kĩnyiria ta kĩrĩa ithuĩ tũkoragwo nakĩo na maceceni macio manyu ma Inooro TV.
Rigathi Gachagua alipoanguliwa na impeachment na content ikafanyika sana kwenye media zote kumchafua jina na kujaribu kumuua kisiasa, Inooro TV ni kama ilifurahia hicho sana na ilitarajia Riggy G angepotelea na asahaulike, lakini alipokataa kupotea, umaarufu wake ukainuka ghafla na wananchi wote wakamuelekea.
Salamu kwanza kutoka Githurai kama kawaida.
Asante watu ya Githurai, nawapenda sana.
Inooro walijikuta pabaya kwa sababu Riggy G alikuwa amepata umaarufu bila wao. Ikumbukwe kwa muda hata kabla ya yeye kuchaguliwa kama deputy president, Riggy G alikuwa anapata ugumu wakati akienda mahojiano kwenye Inooro TV, kwani angeletewa watu wa kumdhalilisha na hata maswali yaliyoulizwa na watangazaji hapo yalikuwa ya kumweka chini.
Athuri acio ũmwe wao rĩ, nĩendaga kũgũrĩrwo ngari. No. Wa Munyoro.
Watangazaji wengi wa Inooro ni wanahabari wazee wazee ambao hawana mshike wowote kwenye social media ya leo, hawana ufuasi mkubwa kwenye platform kama TikTok ambazo zimechukuliwa na vijana vijana, na ushawishi wao kama wanahabari hautadumu sana kwa muda, labda hata utafikia uchaguzi mkuu ujao.
Nĩ watwĩkĩra kinyiria na no twage gũgagwĩta rĩngĩ. No mwĩrĩte no mũkorwo mwĩ hau rũciũ.
Na Ni kwa kuanza kugundua hivi zinaibuka hizi hasira na last minute efforts za kutaka kushawishi wananchi waende dhidi ya Rigathi Gachagua. Inooro TV itaishia kudidimia kabisa na kupoteza ufuasi wake katika miaka na miongo ijayo, na kitakachomaliza stesheni hii sawa na stesheni nyingine nyingi za redio na runinga,
Viongozi wa kisiasa wanadhani kwamba wataishi milele uongozini.
Ni jinsi watangazaji wake hawatakuwa watu maarufu na wenye ushawishi tena, kwani leo watu wote ambao wana ushawishi katika siasa na burudani wapo kwenye mitandao ya kijamii na wengi wao ni watu wenye chini ya umri wa miaka 40.
Thutha wa Wanjikũ gũikio mũtaro-inĩ nĩ wirumbarũ ĩrĩa athurire akenete agĩtigwo agagĩteta maĩ me irũtũ-inĩ. Thutha mũtheri Wanjikũ rĩu ena kĩama DCP nĩkĩo kĩama kĩrĩa kĩrarĩa gũkũ kĩrĩma-inĩ na bũrũri-inĩ wothe na rũri nĩ kuga thikĩrĩria mũingĩ Gachagua nĩehĩtĩte athikagĩrĩrie. Asante sana Mungu.
Na basi wazee kama hawa kina Michael Njenga, Nderitu Waihura na Kamau wa Kang'ethe watakuwa katika hali ambayo hata kama watabadilisha misimamo yao, hata kama wataanza kusifu Rigathi Gachagua ama kushambulia William Ruto, hata kama wataanza kuvaa kama vijana wa Gen Z na kubadilisha wanavyotangaza,
Wega muno akandĩka speaking on Inooro TV yesterday.
Itawezekana tena kwao kushawishi mtu yoyote kutoka kwa vyumba vyao hivyo vya kutangaza kwenye stesheni, na kinachosalia tu ni wasubirie wanasiasa wa juu waende wawahoji na kuonyesha upande wanaoegemea, lakini wasitarajie kwamba yupo mtu ambaye atachaguliwa ama akose kuchaguliwa Mlima Kenya kuelekea mbele eti kwa sababu mtangazaji wa Inooro FM na Inooro TV alimuendorse ama kumtoa rangi.
No ũcio ũraigĩrĩra rũgiri-inĩ, ta ndorera hau no ũcio.
Aya, nĩ niĩ.
Eh?
Yes.
No.
Ya, nĩ niĩ.
Nĩkĩ ũrokĩra rũgiri-inĩ?
Ndaigua kwanunga nyama ndauga, he, gũkũ no nginya ndonye.
Ũrakĩrũgĩra rũgiri-inĩ kaĩ ũtangĩũkĩra kĩhingo-inĩ?
Rĩu ndona gũthiũrũrũka ũguo wothe harĩa handĩkĩtwo I love wa Mũnyoro nĩ ngũnoga. Ndona rĩu njũke njũkĩte ũguo kahora kahora.
Ũrenda atĩa?
Yes. Rĩu niĩ ngaigua kwĩ nyama ticio ndagĩũka kũrora nĩ atĩa.
Nyama nĩ kũrĩ. No gũkũ gwakwa.
Ya.
Gũtirĩ mũndũ ũngĩrũma kĩndũ atarĩ kura. Nĩ ũrĩ kandi we?
Damn it.
Eh?
This one. Yeah.
Oh.
Niĩ ndĩ muoyu nĩ.
Ah, no gũgũkĩra rũgiri nĩkĩ? Wĩna kandi no ngũkĩire kĩhingo-inĩ harĩa.
Wakĩona rĩu ũhoro.
Ah, nĩ wĩkĩte wega.
Leo hii Rigathi Gachagua mwenyewe amebadilisha strategy yake yote kwa kuwa yeye ni mmoja wa wanasiasa wachache waliogundua kwamba media imeshakufa kabisa na nafasi yake kuchukuliwa na social media, na ndio sababu Riggy G amekuwa akifanya mahojiano na hata kutoa michezo ya kuigiza na vijana kutoka mitandao ya TikTok na Facebook, kwani hao ndio wanaoburudisha wananchi. Leo hii hayupo Mkenya anayeingia kwenye Inooro FM kuchekeshwa na vipindi vyao.
Ĩka atĩrĩrĩ, mbeca icio tũma ciothe 50,000. Ĩĩ, ona ndĩramũnengera oro rĩu. Aya, acio rĩ, ũcio nĩ mũndũ ũrenda kũrũgama MP kũrĩa gwitũ Gĩthũngũri. Rĩu tikĩo ndĩramwĩra nengere kĩndũ nĩgetha tuike atĩa, tũmũhe tigiti. Eh?
Kĩama-inĩ kĩrĩkũ?
DCP.
We mũndũ.
Eh.
Reke ngũhe ũhoro. Kĩama kĩa DCP gĩtirĩ ũmburũka.
Ai.
Ah, gũtirĩ. Wenda gĩtĩ ũmwĩre atĩrĩ kũrĩa Gĩthũngũri, arie na atumia, arie na anake, arie na athuri, nĩ gũgakorwo na free and fair nomination. Acio nĩo makamũhe tigiti.
Etũme we mwenyewe gĩcagi.
Gũkũ gũtirĩ broker, ona ũgĩthiaga wĩra wa broker rĩ, kwa DCP ndũkabroke. Nĩ ũkũhĩtania na andũ.
Na labda hili wanaliona watu kama huyu Nderitu Waihura, na wanagundua kadri vijana hawa wanavyoendelea kuvutia wanasiasa, ndivyo wanasiasa hao wanapeleka pesa na ushawishi wao kwa hao vijana na kuwasaidia wapanuke na kupata ufuasi zaidi, kwa sababu mitandao ya kijamii inawapa vijana nafasi za kufanya biashara zao. Na hizi tunazoziona ni hasira za hawa mabwana wanaogundua sasa teknolojia imekuja kuwarusha nje kwenye industry yao ambayo wameishi kuikulia na kuicontrol kwa miaka na mikaka.
Ũhoro wa maũndũ ma itũũra.
Tũrũĩre mbere ya mũnene, tũrũĩre mbere ya mũnene wa Macharia.
Ona mbara ndiregete, no rĩu rĩ, nithikĩrĩria mũnene ũyũ rĩ, kana nake nĩ ndĩmũĩ.
Na tondũ we wa Macharia ndũiguaga we, twakinya kũrĩa kwĩ mũnene, niĩ gĩtĩ nĩ kĩa women rep, gĩaku nĩ kĩa we gĩa chairman.
Si hayo tu, hata kuchaguliwa na kupata kiti cha kisiasa itakuwa ni vigumu kwa watangazaji wa redio kuelekea mbele, na matunda ambayo watu kama Gathoni wa Muchomba na Sabina Chege walivuna kwa kuwa walikuwa watangazaji wa redio.
Ndete Kameme, ndekunya nĩ mafanza Kameme, ndekunya nĩ mafanza Inooro. Wĩna mũthuri ndĩronire akĩaria Inooro etagwo Nderitu Waihũra Akiuga atĩ nĩ arairio ngoro Rigathĩ wa Gachagua akĩgwetwo.
Hayatavunwa tena na mtu yoyote anayetoka Inooro ama runinga nyingine yoyote ya kizamani, isipokuwa tu labda Muthoni Baby Top ambaye umaarufu wake ameushikanisha na Rigathi Gachagua. Na kuelekea mbele, wale maprofessional wa media watakaokuwa wanapewa nafasi kutoka kwa umaarufu wao na wachaguliwe watakuwa ni watu ambao wana ufuasi mkubwa wa mamilioni ya watu kwenye mitandao ya kijamii.
That sisi wote tuko kadi, lakini kuna mtu mmoja ako red card. Hebu confirm hiyo ni nani?
Hiyo mimi nilisema nikasoma.
Bali sio waajiriwa waliopewa nafasi kutoa maoni yao na kushambulia wanasiasa kwenye vipindi vya asubuhi Inooro TV na Inooro FM. Kwa muda mrefu hawa watangazaji wa kuajiriwa kama hawa mabwana wamekuwa wakikula mapochopocho kwa kuwa wao tu ndio walikuwa na sauti za kufikia wananchi.
Inooro inyuĩ rĩ mũraira ngoro mwaigua Rigathĩ.
Ũmenye atĩrĩrĩ, andũ arĩa mamũthikagĩrĩria rĩ, nĩ ithuĩ.
Ĩ ĩ
Angĩkorwo nĩ mwaremirwo 2022, mũtikũhota rita rĩrĩ.
ĩ ĩ ĩ ĩ
Niona ngũmera atĩrĩrĩ, angĩkorwo mwena ihu rĩa Riggy G, rutai nũgũ ici.
ĩ.
Na basi kila mwanasiasa ambaye alitamani kupanuka, kujulikana na kuongeza ushawishi wake alifaa kuja kwao, anyenyekee kwao, wamuongeleshe wanavyotaka, wasipompenda wamtoe rangi na wammalizie umaarufu wake ama hata waue career yake, na wakimpenda wamuinue juu awe ana deni lao.
Ndaragĩthire kũrĩa Bomet, arera andũ a Bomet atĩrĩrĩ, ona President William Ruto rĩ ndaramũteithia.
President
Lakini kwa yote hayo, hawa watangazaji wanajulikana kwamba wengi wao hufaidi vikubwa kwa kupewa pesa na hongo ili wasukume ajenda za wanasiasa, na leo pesa hizo zimekauka ghafla, ushawishi huo umekauka ghafla, simu za wanasiasa haziji tena kwa sababu wapo vijana kwenye TikTok ambao ushawishi wao ni mkubwa zaidi na uwezo wao wa kuuza sera za wanasiasa upo juu zaidi ya hawa mabwana waliopo studioni.
Decided to play politics with the Gachagua family. Met some of the family members yesterday.
Sasa ili kudumisha mapato yao na kuendelea kupata profits kutoka kwa biashara hii ya utangazaji, stesheni kama Inooro FM na Inooro TV zitalazimika kusikiza ground, kujua ni kipi ambacho wananchi wanapenda kusikia na kukiona kwenye runinga zao, walete hicho zaidi, huku wakiondoa wale watangazaji ambao wanasinya na kukera wananchi.
Oh, sawa, hapa ni one.
One. Sasa hii hapana.
Na kama hawatafanya hivyo, watalazimika kufunga vituo vyao hata mapema zaidi ya vile tulivyotabiri. Enzi ambazo watangazaji wa redio walikuwa ni watu wenye ushawishi kama miungu ama wasanii ama wanaspoti maarufu zimeenda, na leo ni enzi za washawishi ama influencers wa mitandaoni.
You don't fall prey to the shenanigans in the social media.
Kuvuna mapochopocho hayo ya biashara hii ya kuuza information na propaganda. Na hii inamaanisha kwamba viongozi wengi zaidi chipukizi watazidi kupata nafasi za kusikika na kuonekana, kitu ambacho hakingefanyika awali wakati stesheni za redio na runinga zilikuwa mbili ama tatu pekee kwenye kaunti mzima.
Ambunge a Kiambu rĩ, no mahũthĩraga kũhũra gavana?
Nĩ kũhũthĩrwo kana o mũndũ atindĩkagwo nĩ mathĩna make.
Kwa kuwakamata content creators na nyota wa mitandaoni kutoka Mlima Kenya alivyofanya Rigathi Gachagua alipowaalika kwake na kufanya michezo nao, Riggy G anaendesha strategy ambayo itakuwa hata hatari zaidi kwa wana Inooro TV kuliko ilivyo sasa hivi.
Na gũtirĩ thirikari ĩngĩtĩkĩra bũrũri ũthũkio nĩ gakundi ka andũ mokĩte mabatithĩtie marĩtwa.
Kwa sababu yeye anachofanya ni kuwapa nguvu na kuwajenga wale wanahabari wa kesho na influencers ambao watachukua pesa zote na wananchi wote kutoka kwa Inooro FM na wamletee yeye katika kipindi hichi cha kampeni za two term na one term ndani ya Mlima Kenya.
Frankie Mesh aka Domain anasema niko kadi na tunaficha white na Riggy G.
Good. Wanjohi, President Bunge la Wananchi Githurai, tuko kadi na tunaficha white na Riggy G.
Wase wase, baba mboga hapa, tuko kadi na tunaficha white na Riggy G. One time siku zombo. Nuru Okanga, bunge la manija Karanda, tuko kadi na
Kwa kuhakikisha ana uungwaji mkono wa vijana wote wenye ushawishi mkubwa mlimani, vijana ambao wanafurahia kuonekana na Riggy G kwa sababu Riggy G pia anawasaidia kwa kuwaletea wananchi wa waangalie. Inakuwa ni symbiotic relationship ya nipe nikupe ambayo inawafaidi wote wanaohusika, lakini inawaadhibu zaidi William Ruto na watangazaji wa legacy kama wale kina Nderitu Waihura waliopo kwenye Inooro TV.
William Ruto, wacha nikuambie, mtu mwenye tulikupigia kura kama mko naye ni Gachagua. Huyo ndio vice president wetu wa Kenya ambaye tunamtambua. Si hii sauti ndogo mwanamke mwenye anavaa long soprano huyu.
Na kwa kuwa hizi zote ni kampuni zinazofanya biashara, inaonekana wakati mabosi wa kampuni hii ya SK Macharia wakianza kugundua wapo watangazaji kama hawa wazee ambao washapitwa na muda na hawaleti tena pesa, itakuwa sasa kinachosalia ni kuondoa hawa wazee.
Njoroge.
Oi.
He, tathikĩrĩria kĩrĩa gĩatũma mũng'ethanĩro ũhotwo Mbeere North. Haya.
Na kutafuta nafasi kuleta new talent ya vijana ambao wanaelewa.
Ushawishi na wanaweza kuvutia wananchi, kuwaelimisha na kuwaburudisha. Na itakapofikia wakati huu wa kutafuta new talent na kuondoa wazee, wengi wa wale watakaoletwa ni vijana ambao tayari wamejijengea ufuasi wao kwenye mitandao ya Facebook na TikTok.
Families.
And the same Kenyans are saying you could actually be working with President Ruto on the side.
To do what?
Na wataletwa wakiwa tayari washatengeneza urafiki na Riggy G, na Riggy G aishie kuwa na maajenti wake ndani ya hivi vituo vinavyoelekea kupoteza kabisa umaarufu wake Mount Kenya.
Ah, watu wa Kabete, watu wa Kabete. Hebu sikizeni hapa, sikizeni hapa. Kuna mtu anaitwa Michael Jenga anataka kuvaa hiyo kiti ya MP. Apige wa mashukuru. Huyo mumweke council.
Zaidi, kama Rais William Ruto atapoteza uchaguzi mkuu wa 2027, haitawezekana kwa Inooro TV na Inooro FM kuendelea kupata faida yoyote ya mfukoni kwa kupeperusha taarifa zake Mount Kenya bila kufanya mabadiliko makuu, ikiwemo kuwafuta kazi wale watangazaji wote ambao wamekuwa mstari wa mbele kushambulia Rigathi Gachagua na kuuza William Ruto.
Tuko kadi inamaanisha one term, kumaanisha hata Ruto amekubali yeye ni
Hii ni kwa sababu kwenye nyakati hizi za social media mambo yote yamebadilika na kuwa ndivyo sivyo kuhusiana na uhariri na usambazaji wa habari, kwani awali ingekuwa kwamba media ina set agenda, yani inatoa kile kinachojadiliwa na kile kinachotangazwa kama taarifa saa 1 na saa 3, hicho ndicho Wakenya watachukulia kama kitu muhimu cha kujadili na kuwa breaking news.
Ithuĩ ta andũ a Murang'a tũrĩ arakaru. President rĩrĩa manyitanire na deputy president wake Rigathĩ wa Gachagua merĩire andũ maũndũ maingĩ, no tũrona manifesto ya mbere ngoro-inĩ ya president na meciria-inĩ make ya kũhingia yarĩ ya kũingata Rigathĩ wa Gachagua.
Lakini leo hii media hiyo hiyo ambayo ilikuwa inaelekeza watu na kuwapa mtaratara wa kipi ndicho news inalazimika kuingia kwenye mitandao ya kijamii na kusikiliza wananchi kwenye comment sections na TikTok accounts wajue ni kipi watu wanajadili ili wakitangaze hicho kama news.
Chama ya kusikiza Wakenya na kusikiza vile watu wanataka, chama ya DCP.
Huku kuondoka kwa ushawishi kutoka mikononi mwa wanahabari kama Nderitu Waihura na kunaletwa mikononi mwa vijana wadogo wadogo wenye ufuasi mkubwa kwenye mitandao ya TikTok kunamaanisha haitakuwa rahisi kudanganya wananchi ama kupaka rangi ukweli ili uonekane kwa njia ambayo wewe unataka uonekane.
The clarion call in Mount Kenya saa hii ni ati tunaua nyoka na mayai yake.
Na basi itakuwa kinachosalia tu kwenye runinga na redio ni kuchezea wananchi mziki na kuwasomea magazeti asubuhi wakati wakienda kazini, lakini mambo ya kutaka kuambia wapiga kura ni yupi watampa kura na ni yupi watamnyima, inaonekana hawa watangazaji watalazimika waachane nayo.
Nimeona huyu Waiguru akilia, hata nikisema yeye ni msaliti, hata naingilia wamama. Mambo ya usaliti haina mama ama mzee. Msaliti ni msaliti.
La sivyo, hivi karibuni kibanda chao kitapoteza faida yote na waishie kukifunga. Zaidi, ujio wa social media umebadilisha mbinu za jinsi wanahabari wanatoa habari zao kwa wananchi, haswa wale waliopenda kujionyesha walivyo katikati na wasioegemea upande wowote ili